Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Haya sasa, mambo ni mazito, habari ni nyingi sana kwenye hili la Paula na Kajala baada ya zile za ndani kuvuja kwamba ni tangazo na wala sio ndoa ya kweli, basi Baba Levo kajitokeza hadharani kabisa na akawacheka kindakindaki Paula na mama yake akidai wamekubuhu kwa kiki, hawana shughuli mjini zaidi ya kutengeneza drama. Kashare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema ndoa haipo, ni sinema sinema tu za ndani kabisa zinasema ni tangazo. Akaweka emoji za kucheka kama zote akiwa anafurahia baada ya kugundua kile ambacho wengi waliamini ni ndoa, kumbe sio, na kwamba ni tangazo. Mnakumbuka nimeshawasogezea hiyo story hapa, nikawaambia ni tangazo la GSM wakitangaza mavazi ya msimu wa Ramadhani, na Paula amepata hilo shavu na mama yake, so wanasherekea, wanafurahia. Lakini pia katika kulifanya na kurebrand hili tangazo lao, imebidi wafunguke na kudai kwamba Paula kaolewa. Sanjali na hayo yote kutokea, lakini pia Juma Lokole ameweza kuifanya hii ishu imekuwa kubwa sana baada ya kumwanika Paula kushindwa masomo yake huko Uturuki ambako alikwenda kusoma udaktari mwaka jana huo. Alafu baada ya kufika huko mambo yakaharibika, akaweza kuachika kwa Rayvanny, lakini pia kibahati mbaya akafeli pia kwenye masomo yake. Of course wengi tu walivyomuona Paula akaenda huko walianza kuamini kwamba hawezi kusoma na vitu kama hizo, wakaanza kumchulia na wakwambia mineno huumba, huenda kwa sababu watu walimsema sana, ndio maana ilitokea akashindwa kuendelea na mwisho wa siku akawa wa nyumbani tu. Baada ya kurejea Bongo alifungua biashara yake ambayo ilitaradadi na kufanya vizuri, lakini pia sanjari na biashara yake kufanya vizuri, Juma ametutonya pia kwa hivi sasa anataka kusoma air hostess. Air hostess yani ule usimamizi kwenye ndege, ndicho anataka kukisomea Paula. Na juzi alivyokwenda Dubai na mama yake ndo alikuwa anashughulikia hayo masuala ya kutafuta chuo kizuri ambacho atasoma hiyo kozi. Itakuwaje sijui kwa sasa, ila nikijua nitakuja pia kukujuza. Utakuwa wa kwanza kama utabaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, usisahau pia kushare na wengine pia waweze kupata huu uhondo unaopata wewe. Mpaka wakati ujao, kwa heri.